حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kwanza kabisa ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha leo kukutana mimi na ndugu yangu Sheikh Ramadhan hapa.
Naam. Naam.
Tulikutana katika Dhulhijja, tukakutana tena katika zafa la mwaka mpya, na leo tumekutana tena katika mwezi wa Muharram.
Kabisa. Alhamdulillah.
Na tumombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kama tunavyokutana duniani hivi tukutane peponi, katika zile ndia ndia kule tuonane kule.
Amin, amin. Tuwe tukikutana kule.
Vipi hali bwana Yusuf yuko wapi? Yusuf yuko balkoni ya 4 huko.
Naam.
Namna kama hiyo. Alhamdulillah, hii ni kumshukuru Mola aliyetuwezesha sisi kuupata mwaka wa 1448. Ni taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha sisi kuingia katika mwaka kama hunu, na kama alivyotupa uzima na siha katika siku zilizopita, asitunyime siha na uzima katika siku zijazo, ili tuweze kumwabudu yeye na kumtumikia Mola ndani ya ulimwengu hunu ambao kwamba ndio lengo halisi tuloletewa katika ulimwengu hunu.
Naam. Naam. Amin. Naam. Naam. Naam.
Leo tumekutana tena, lengo kuu na madhumuni kukumbushana mawili matatu katika mzunguko mzima wa maudhui ambayo yasema uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Ni maudhui nyepesi sana na pia ni maudhui moja ngumu sana, kwa sababu kumzungumza Mwenyezi Mungu tuambiwa hakuna anayemjua Mungu isipokuwa Mungu mwenyewe anavyojijua.
Ndiyo. Kabisa.
Sisi tutakuwa zile nususi na dalili, na wenyewe wakwambia ukifikia katika aya za kumzungumza Mwenyezi Mungu basi nenda polepole.
Mm.
Ukifika kwenye dalili ambazo kama za mzungumzia Mola, jaribu upunguze spidi, sababu waweza ukazungumza kitu ukaona wamsifu Mwenyezi Mungu kumbe wamkashifu.
Mm.
Uwezo wa Mwenyezi Mungu ni bahari kubwa sana, ni bahari mzito sana, kwa sababu uwezo wake ndio unaopelekesha mambo ya ulimwenguni katika bara na bahari na mbinguni, kwa malaika ambao ni viumbe waliotakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Naam. Naam.
Uwezo wake ndio wenye kupeleka mambo yote ambayo kwamba twaishi nayo, wanaokufa, wanaozaliwa, wanaokuwa wagonjwa, wanaopoa na mengi yanaokuwa.
Naam. Mm.
Kula yaumin huwa fi sha'an, kila siku Mwenyezi Mungu katika mambo, na hayo mambo yanavyopelekeka yapeleka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Lakini mbona tuje katika maudhui ya kuyazungumza ama kuzungumzia uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ni maudhui ambayo yafaa itengewe wakati na siku yazungumzwe.
Naam.
Maudhui haya yazungumzwa kwanza kabisa, binadamu leo tumekuwa na shaka na uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Wengi wetu tumeamini ulimwengu wanachokifanya wanaofanya wana uwezo zaidi hata kuliko Mwenyezi Mungu mwenye huu ulimwengu.
Mm. Naam.
Nikilizungumza hili nikupigie mifano miwili mitatu na nitazama mahali ulipo, kwamba leo sisi tuamini Sheikh Ramadhani ya kwamba mpira waweza ukatezwa Ulaya, waweza ukatezwa Uingereza, waweza ukatezwa sehemu yote katika ulimwengu.
Mm. Mm.
Mpira ule unaotezwa mahali unapotezwa ukaonekana kwa wakati ule ule ulimwengu mzima.
Naam.
Wale wako usiku, wale wako mtana, wale wako jioni, wale wako asubuhi, na wote kwa jumla wakauona ule mpira kwa wakati mmoja, sote kwa jumla tukauona same time.
Naam. Same time. Mm.
Mtu huyo huyo ataliamini hilo kwamba limewezekana, lakini lau atakuja kuambiwa ya kwamba ukimpishia salamu Mtume alayhi salatu wassalam ukasema assalamu alayka ya Rasulallah, salamu ile itapelekwa kwa Mtume mahali alipo na atajua nani aliyompelekea salamu ile.
Naam. Alayhi salatu wassalam.
Mtu akajenga hoja, Yani lau tutamswalia mtume Waislamu milioni 10, basi wakati huo huo ndo zitapelekwa salamu hizo, na pia mtume ajulishwe na atambulishwe kwamba aliyekuswalia ni huyu na huyu na huyu.
Naam.
Ni uwezo wa vipi huu?
Mm.
Huku wameamini lile ambalo kwamba litakuwa live streamed kwa wakati mmoja linapofanywa, lakini huku akati ya shaka katika uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Na ndio utaona uwezo wa Mwenyezi Mungu akiuzungumza mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huzungumza uwezo kuonesha ya kwamba umepita ule uwezo wa kibinadamu.
Mm.
Leo mwanadamu ataujua ujauzito ukishaingia.
Mm.
Mwenyezi Mungu yujua ujauzito hata kabla haujaingia, na ule mwenye ujauzito huo hajapatikana.
Mm.
Akisema waya'lamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu yujua yaliyokuwa katika vizazi vyote kabla hata wenye vizazi wenyewe hawajapatikana.
Mm.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatambua kutazaliwa nani, nani atamzaa nani.
Naam.
Kwa hiyo twauzungumza uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa sababu twaitoa shaka kwa watu ambao kwamba wanashaka na Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na ndio utaona Qur'ani pia imekuja ukauliza ukuzungumza kwamba afillahi shak, je, kwa Mungu kuna shaka? Yani ifikie mahali mtu ameshaka na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Qayyim katika maneno aliyozungumza mazuri alisema, wallahu yunzilu al-abda min nafsihi haythu yunziluhu al-abdu min nafsihi, Mwenyezi Mungu humweka mja katika nafsi yake pale ambapo kwamba mja amemweka Mola wake katika nafsi yake.
Mm.
Yani leo mimi ikiwa nimemweka Mwenyezi Mungu kwamba ana uwezo limit, kwamba hapa mpaka hapa ndio uwezo wake, basi Mungu kuweka hapo hapo ulipokuwa upafikiria wewe.
Mm.
Si kwamba yeye yuko hivyo, ni wewe maono ya akili yako na fikra zako kwa umefikiria hivyo, basi Mungu atakuweka pale ambapo kwamba wewe mwenyewe umejiweka.
Mm. Mm.
Lakini wa idha arafa al-makhluqu rabbahu, viumbe wakishamjua Mola wake, itma'annat ilayhi nafsuhu wa sakana ilayhi qalbu, moyo hutulia na nafsi nao pia ikapata utulivu.
Naam.
Waman kana billahi wa sifatihi a'lama kana tawakkuluhu asaha wa aqwa. Wenyewe wakwambia ikiwa utakuwa kwa Mwenyezi Mungu na sifa zake wazijua zaidi, watambua uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutegemea kwake kwa yeye kumeswihi, basi itakuwa ndio imeswihi na ina nguvu zaidi. Wakana minhu akhwaf, na atakuwa yumwogopa zaidi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona Mtume hata katika maneno yake alipokuwa yurukuu kwenye sala alikuwa akisikia akisema subhana dhil jabarut, ametakasika yule mwenye nguvu, mwenye ujabari, wal malakut, yule mwenye ufalme, wal kibriyai wal azama, mwenye ukubwa, mwenye kibri.
Mm. Mm. Mm.
Maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asifiwa na Mtume na uwezo mkubwa ambao kwamba yuko nao.
Naam.
Bali ukiusoma ulimwengu wa kuonesha kwamba kila aliyemjaribu Mwenyezi Mungu katika uweza wake aliangushwa vibaya na mpaka leo akawa ni mazingatio kwa wengine.
Naam.
Tuambiwa yule aliyeitengeza meli ya Titanic, alipoitengeza ile meli kwa ukubwa aliouona, alisema hata Mungu mwenyewe pia hawezi kuizamisha hii,
Mm. Mm.
na ilizama. Kila aliyekuja akasema ya kwamba Mwenyezi Mungu hichi kitu hawezi akakiharibu au hawezi akafanya kitu fulani, kile kitu kiliangamizwa vibaya vibaya. Karuni ni mmoja kati ya watu ambao kwamba walipokuwa na mali nyingi, walipoambiwa wakasema kwamba innama utituhu ala ilmin indi, hii mali nimeipata kwa uwezo wangu mwenyewe, hakuna uwezo wa Mwenyezi Mungu hapa, kwa ilmu yangu, kwa ujuzi wangu. Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwangamiza yeye na mali zake.
Naam.
Kwa hiyo uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata mtume mwenyewe alisema la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik, hakuna ambaye kwamba ataweza kuutambua uhakika wa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama namna anavyoutambua mwenyewe.
Naam.
Aliuliza mwenye kuuliza katika baadhi ya channel za Kiislamu, leo tuambiwa ya kwamba mtu wa mwisho kuingia peponi atapewa mfano wa dunia mara 7 au mara 10.
Naam.
Yule mmoja kuuliza akauliza, hii dunia, yani apewe hii dunia mara 10 mfano, na hao wengine watakuwa wako wapi?
Mm.
Swali hili kabla hajalijibu, kumbe lishajibiwa na watu ambao kwamba walikuwa na shaka mfano wake, kwamba Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu ana magalaxy, ana hizi masayari.
Mm. Masayari. Mm.
Mbali na ardhi kuna masayari makubwa kuliko hata ardhi, kuliko hii dunia ambayo kwamba leo tuishi, ni kubwa zaidi.
Mm. Naam.
Na Ukubwa wake waambiwa pengine ukubwa tu wa jua, labda ardhi itaingia sijui mara milioni ngapi kwake.
Naam.
Ukiambiwa sijui ukubwa wa nyota fulani, ardhi yaingia sijui mara fulani kwake.
Naam.
Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba kile kitakachopeanwa siku ya Kiyama kwa ukubwa unaofikiria kwa Mwenyezi Mungu ni kitu kidogo sana ambacho hata hakimtatizi.
Kidogo.
Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba hata nyinyi kuwaumba kwenu, khalqukum, kuumba ardhi na mbingu ni kitu kidogo sana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo tukiuzungumza uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwanza tumthibitishia mwenye shaka ya kwamba tuuzungumza uwezo wa Mola ambaye kwamba uwezo wake aujua yeye zaidi. Sisi tukizungumza kichache ambacho kwamba kimetufungukia kama binadamu.
Kabisa.
Naam.
Naam, nataka kwenda katika mitandao yangu kidogo, tuwajumuishe ndugu zetu ambao wanatutazama.
Naam. Naam.
Shukran sana kwa kuendelea kutazama Al Ihsan TV. Tuko naye ndugu yetu Abu Muhammad Kishki, na leo insha Allah taala tunazungumzia mada ya uwezo wa Allah. Basi ikiwa na swali lolote kuhusiana na mada kama hii, ama una maoni yoyote, ama hata salamu tunachukua. Kwa hivyo karibu katika kipindi kama hiki. Namwona ndugu yangu hapa anaitwa Abu Huraira sema Bosrama, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi namwambia wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kisha Rukia Abbas asema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheme HB, asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Naam, hawa ndio ndugu zetu ambao mngependa kutusalimia katika mtandao wetu wa TikTok. Pia vile vile nataka kwenda katika mtandao wangu wa Facebook. Naona kuna ndugu zetu pale wanatutazama, mashallah. Shukran sana kwa kuendelea kututazama ndugu zetu. Hii inatupa nguvu na moyo. Pia vile vile nataka kwenda katika mtandao wangu wa YouTube. Yupo ndugu yetu Hamad Suleiman asema mashallah, wa alaikum salam, amin ya rabbi. Basi endelea kututazama, na ikiwa na lolote unaweza kututumia na sisi hapa studioni, inshallah taala tutakuwa wenye kulijibu, na ikiwa litakosa jibu basi inshallah taala siku nyingine litaweza kujibiwa. Karibuni sana katika kipindi tunazungumzia uwezo wa Allah. Naam, ndugu yangu Abu Muhammad Kishki, tuendelee.
Kwanza tuwashukuru wanaotufuatilia na Mungu awajaze kheri.
Naam. Amin ya rabbi.
Wametenga wakati wao kuweza kutusikiza.
Ndio.
Sote kwa jumla wanaosikiza na wanaosikizwa hizi nyakati, Mwenyezi Mungu azijalie nyakati bora katika maisha yetu na atulipe mema kwa kutenga nyakati zetu kuyafanya haya.
Amin ya rabbi. Naam.
Ndugu zangu, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Mwenyezi Mungu ni muweza. Mola alizungumza katika kuumba mwanadamu akasema faqadarna fa ni'mal qadirun. Katika Suratul Mursalat aya 23 Mwenyezi Mungu alituambia tukakadiria, tukaweka uwezo wetu. Neema ya wenye kuweza ni sisi, yani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekuumba ndani ya tumbo la mamako tangu wewe ukiwa ni maji machafu, na ukakua mpaka ukaja ukawa ni mtu mzima, na ukaja ukawa na mamlaka ya kusema na kuamrisha.
Naam. Naam.
Ukijiangalia unakotoka, hakuna kingine kilichokuwa nyuma ya hapo isipokuwa ni uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Fabiqudratihi awjada almawjudat, kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio amevieka hivi vinavyopatikana vikaonekanwa.
Naam.
Wa biqudratihi dabbaraha, wenye kusema wasema na kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyapeleka haya mambo. Wa biqudratihi sawaha wa ahkamaha, na kwa uwezo wake Mola ndivyo amevilinganisha vitu na akavia kwa hikma zake. Wa biqudratihi yuhyi almauta, na kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio huhuisha wale wafu waliokufa.
Naam. Naam.
Wayab'athu alibada liljazai, na pia kwa uwezo wake atawafufua waja kwa ajili ya malipo. Wayujazi almuhsina biihsanihi walmusia biisaatihi, na atamlipa mwema kwa wema wake na atamlipa muovu kwa uovu wake.
Naam.
Yote haya ni katika utendakazi na uweza wa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Tukiuzungumza uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kila kimoja kimoja ambacho kwamba labda tutakitagua katika kukizungumza. Kwanza, uwezo wa sisi kuishi tangu kuzaliwa kwako mpaka kufa kwako, ni kipindi cha miaka 60, kipindi cha miaka 30, kipindi cha miaka 40.
Naam. Naam.
Kuna wakati waweza ukaenda hospitali ukamwona mtoto amechomeka au ana maradhi ambayo wanaomuuguza washakata tamaa, sema huyu Kama si leo ni kesho, kama sasa hivi.
Naam. Mm. Mm.
Ghafla akaja akapoa na akaingia katika kazi zake, akaja akaiokoa familia. Familia yenyewe kimwangalia sema huyu kidogo kwa afe huyu.
Mm.
Tuambiwa katika baadhi ya visa Israeli wakuulizwa Malakul Maut, ushawahi kutoa roho wewe na ukawa na huruma?
Mm.
Malakul Maut alijibu akasema, naam, iko siku nishawahi kwenda kutoa roho mahali na nikawa na huruma sana, sikitiko.
Mm.
Akauliza sehemu gani? Asema nilikwenda kutoa roho, mama amejifungua katika pango jangwani huko, yasafiri mwenyewe akaingia jangwa, akaingia kwenye pango, ni mjamzito, akajifungua, akamzaa mtoto wa kiume.
Mm.
Mwenyezi Mungu akamtuma akamwambia akamtoe roho yule mama ndani ya ile pango. Malakul Maut asema nilikwenda kumtoa roho na muangalia huyu mtoto na yani atatona nani hapa, ataishi vipi, atakuwaje?
Mm. Itakuwaje? Mm.
Lakini kwa kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, kabidi atoe roho ya yule mama nde zake.
Mm.
Akaulizwa, je, ushawahi kutoa roho na ukawa na utisho? Yani ukawatoa roho lakini ukimwangalia yule unamtoa roho mwenyewe ukuta ni si binadamu wa kawaida, mbali na Mtume Muhammad.
Mm.
Asema naam, iko siku ishawahi kwenda kutoa roho ya mmoja katika wacha Mungu katika mji.
Mm.
Namna alivyokuwa na utisho wa ucha Mungu, mimi mwenyewe pia niliingiwa na utisho. Malakul Maut azungumza.
Mm.
Basi katika kuulizwa akaulizwa, huyo ulokuwa na utisho naye mpaka ukaingiwa na uoga, wamjua nani? Malakul Maut akasema simjui. Asema ni ule mtoto ulokwenda kumwata kule ukamtoa roho mamake, ukamwata pale.
Mm.
Sasa akajiuliza maswali, alitokaje pale?
Mm.
Aliokolewa na nani pale? Akaishi mpaka akaja akawa ni mwanachuoni kisha mcha Mungu katika huu ulimwengu.
Mm.
Hakuna lingine utakalolikuta hapo isipokuwa ni uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Hakuna lingine. Na hata ukiangalia katika haya maisha kuna watu sisi walidharaulika walipoonekana hawana nafasi katika jamii.
Mm.
Mmesoma na watu tofauti tofauti, mmeishi na watu tofauti tofauti, lakini kuna watu walionekanwa mamake labda hana kazi ya maana au babake alikuwa hana kazi ya maana, mtoto akawa yuasoma katika hali ya kusikitisha, hali ngumu sana.
Naam.
Hata siku alipokuja kufaulu, labda ni mtihani wa klasi cha 8, akafaulu kwamba ende zake sekondari, ikawa hakuna namna ya kupelekwa.
Naam.
Lakini hivyo hivyo pia kidhikidhiki, mama labda akauza kanja zake, mama labda akauza mawe, akauza kile, akauza hiki, akapelekwa kusoma sekondari.
Naam. Naam.
Akasoma hivyo kidhikidhiki mpaka afika form 4 na akafaulu vizuri. Watu wakasema atafikaje university yule na hali ya nyumbani iko vile? Lakini akafika. Waweza ukashangaa mtu huyo ndo kaja akawa governor, kaja akawa president.
Mm.
Ukija ukifuatilia historia yake kwamba bwana yule mtu mamake aliuza kanja yule. Unajua kanja, Sheikh Ramadhan?
Mm. Mm.
Kanja zile makuti.
Oh, kama mikeka.
Sima zile majani ya mnazi.
Naam.
Minazi, mnazi unajua mnazi?
Minazi najua.
Sasa ile majani yake yale.
Mm.
Kuna biashara kinama ufanya, undakata yale undauza.
Mm.
Biashara moja duni kwa sababu unapata kuti labda shilingi 30, shilingi 40. Lakini utakuta mama atasave na atapata fee ya kumlipia mwanawe na atakwenda mpaka afike mahali pazito na pakubwa.
Naam.
Sasa ukimwangalia mwanadamu tangu kuzaliwa kwake, kukua kwake, mnyama akikua sasa hivi utembea.
Mm.
Ng'ombe, hichi kipindi tumezungumza tangu tumeanza mpaka hapa kufika, wajua hata yuko mbali sana, lakini mwanadamu
Ashatembea. Mm, kweli. Ah, bado sana.
bado sana, na miezi 6 ndo mpaka aanze kutembea.
Mm. Naam.
Sasa utaona tale maumbaji yako mwanadamu ulivyoumbwa ni tofauti na kuumbwa kiumbe kingine ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiumba.
Chengine.
Wa huwa alladhi ahyakum, Mwenyezi Mungu asema ndiye aliyewahuisha nyinyi.
Naam.
Thumma yumitukum, kisha akawafisha nyinyi. Thumma yuhyikum, kisha atakuja kuwahuisha tena.
Mm.
Innal insana kafur, mwanadamu ni mwingi wa kupinga. Katika Suratul Hajj aya ya 66 mwenye kueleza eleza asema nasia, mwanadamu atasahau anna Allah ta'ala khalaqahu wa lam yaku shay'a.
Mm.
Mwanadamu huja akasahau kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyemuumba wakati hakuwa kitu yeye.
Mm.
Wanasia anna Allah sayumituhu baghtatan, kisha mwanadamu huka akasahau kwamba atakuja kufishwa ghafla.
Mm.
Wenye kusema wasema katika hadithi Mtume atuambia ya kwamba yakburu ibnu adama wa yakburu ma'ahu ithnani, mwanadamu hukua kuwa mtu mzima na kuna vitu katika maisha yake pia vya kuwa havizeeki.
Mm. Mhm. Mm.
Asema Mwanadamu hukuwa na hubu dunia, kule kuipenda dunia pia kunakuwa. Kadri unavyokuwa Sheikh Ramadhani, ndio kadri mwanadamu anavyoipenda dunia yake, na kadri anavyokuwa katika nafsi yake kuna kitu cha tulul amal, anakuwa na vision.
Mm.
Mwanadamu anaisha sema mimi inshallah mwakani nitafanya kitu fulani. Unaweka utafika?
Mm.
Hatuna uhakika. Mpaka kuna nchi utaona zina vision zao, vision 2030, vision 2040.
Ndio. Mm.
Watu washajiwekea kwamba sisi tukufikia mwaka hunu tutakatu tumefanya hivi, tu achieve jambo fulani fulani fulani.
Tutafanya hivi. Mm.
Sasa mwanadamu amesahau kwamba Mungu ndiye aliyemuumba, kisha mwanadamu huyo huyo ndiye atakayesahau kwamba atakuja kufa ghafla katika hali ambayo kwamba hakutarajia.
Mm.
Hata mwenye kupiga mfano asema mauti yaweza kupigwa mfano kwa uchache kama vile token.
Naam.
Sisi hapa labda tuseme tutumia token.
Ndio.
Token zikisha zitasubiri kwa kuwa kuna muhadhara waendelea hapa, jamani kuna muhadhara ngoja kidogo.
Stima imekata. Mm.
Zitakata tu, hazitofikiria kwamba kuna muhadhara waendelea, hazitofikiria labda kuna sijui mtu gani apika nini kitaharibika chakula chake.
Stima itakata. Mm. Mm.
Sasa ndio mfano wa mauti, utakuja katika hali ambazo kwamba hautokutunga wewe uko wapi wafanya nini, kwa kuwa umri umekatika, ndio umekatikia hapo.
Mm. Hapo. Mm.
Kwa mwanadamu amesahau kwa uwezo wa Mola namna alivyomuumba hakuwa kitu, pia iwasahau uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuja kumuondosha ulimwenguni kwa ghafla, kwa muda ambao kwamba yeye hakutarajia.
Naam. Tarajia.
Wanasiya anna Allah sayuhyihi maratan ukhra, na mwanadamu amesahau uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba atakuja kumhuisha wakati mwingine kwa muda mwingine.
Mm.
Unajua kuna watu katika maisha kwamba no life after death, baada ya kufa hakuna tena maisha.
Mm. Mm.
Hii kudanganyana ya kwamba sijui kuna munkar na nakir kaburini, sijui kuna maswali kuulizwa, hivi vitu ni kutia uoga tu.
Mm. Hakuna kitu. Mm.
Na leo kwenye mitandao kuna hao watu wa wale atheism ambao kwamba wanasema hakuna Mungu, wameanza kupitisha hii fikra, na utakuta hata kwenye comment za watu ukifuatilia wanaanza kuamini ya kwamba kweli huu ulimwengu hakuna kitu kinachoitwa Mungu.
Mm. Wajiendesha wenyewe.
Wajiendesha wenyewe tu hii hali, hakuna masala ya kwamba kuna Mungu.
Mm.
Hata ule mwalimu aliingia klasini akawa ana hiyo fikra ya kwamba hakuna Mungu, akawauliza watoto, nyinyi mwaniona mimi?
Mm.
Mtoto akamwambia tukuona ndio ustadhi. Akasema basi kwa kuwa mwaniona mimi nipo. Akauliza, mwaziona hizi choki? Sema twaziona choki. Sema kwa kuwa mwaziona choki basi zipo.
Zipo. Zina exist.
Je, mwawaona wanafunzi wenzenu? Sema twawaona. Sema basi kama mwawaona wanafunzi wenzenu, wanafunzi wapo.
Wapo. Mm.
Kisha akauliza, je, mwamuona nyinyi Mwenyezi Mungu?
Mm.
Watoto wakasema wote kwa pamoja kwamba Mungu sisi hatumuoni. Akasema basi Mola hapatikani, kwa sababu kama kitu hakionekani hakipo.
Mm. Mm.
Lakini kwenye kufundisha, unajua Sheikh Ramadhani waweza kufundisha watoto, kumbe kuna mtoto ile IQ yake ni kubwa hata kuliko mwalimu.
Naam.
Yule mtoto akanyosha mkono akamuuliza, ustadhi waniona mimi? Akasema nakuona. Basi mimi niko. Lakini nikuulize ustadhi, akili yako iona?
Mm.
Yule ustadhi akamwambia mimi sioni akili. Sema kama akili huioni ina maana haiko. Na kama haiko ina maana wewe mwenda wazimu.
Mm. Mm.
Ile kitu ilimkera yule mwalimu. Akasema la, wewe umekuja kutuletea policy ya kwamba kisichoonekana hakipo.
Hakipo. Mm.
Kwa hiyo kwa kuwa hatuioni akili yako pia nayo haipo.
Mm.
Kama namna ambavyo kama hatumuoni Mungu ndio wasema ndio dalili ya kwamba hayupo, basi pia kwa kuwa akili yako haionekani, akili haipo.
Mm.
Na kama hauna akili, kama akili haipo ina maana wewe mwenda wazimu.
Operate kwenye upande wa wazimu.
Kuonesha ya kwamba kuna baadhi ya vitu inawezekana havionekani, lakini utendakazi wake ukaonekana katika maisha ya binadamu.
Naam.
Kwa hiyo huwa alladhi ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum innal insana lakafur. Mwenyezi Mungu ndiye anayetuweka hai sisi na ndiye atakayetufisha muda wetu ukifika, na atatuhuisha tena kwa ajili ya hesabu. Mwanadamu kawaida ni mwenye kupinga. Wama khalqukum wala ba'thukum, hakukuwa huku kuumbwa kwenu nyinyi na kuja kufufuliwa kwenu nyinyi, illa kanafsin wahida, isipokuwa ni pepesi moja tu, ni muda kidogo sana. Yani Mwenyezi Mungu alisema kun fayakun, alisema vitu vio na vikawa kwa namna alivyokuwa yataka Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyewe.
Hata nakumbuka kisa yule bwana Abu Yazid al-Bastami ni mmoja kati ya watu ambao kwamba walikwenda wakathibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Naam.
kanisani. Aliota usiku ya kwamba ile siku ya pili kuna Idi, sherehe ya manasara katika kanisa kubwa sana Wakati huo yuota hayo akakumbuka hadithi ambayo kwamba Mtume alimwambia Saidina Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin ni'am.
Naam.
Mwenyezi Mungu kwa kupitia wewe aongoze mtu mmoja ni bora kuliko utajiri. Abu Yazid al-Bastami alikwenda mpaka kanisani. Akifika watu kwenye sherehe na ule sijui ni father ama kiongozi wao yuko kwenye stage yuanza ibada. Basi alipofika pale akaanza kuulizwa maswali. Aliulizwa maswali mengi sana. Miongoni mwa maswali aliyoulizwa, aliulizwa, hebu niambie kuna vitu sita ambavyo kwamba hakuna cha saba. Alimwanza cha kwanza ambacho hakuna cha pili, cha pili ambacho hakuna cha tatu, akaenda mpaka akafikia kwenye hakuna vitu sita ambavyo kwamba hakuna cha saba chake. Huyu bwana akamwambia vitu sita ambavyo kwamba hakuna cha saba ni zile siku sita ambazo Mola ameumba. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Tumeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake katika siku sita. Kisha Mwenyezi Mungu mwisho akasema wama masana min lughub, maana hatukuchoka. Huyu father akamuuliza, mbona Mwenyezi Mungu kwenye hiyo aya yenu amesema wama masana min lughub, yani kwamba hatukuchoka. Kunani? Akamwambia kwa sababu nyinyi Mayahudi na Manasara mwasema Mwenyezi Mungu alipoumba alikuja akapumzika kisha ndio akaendelea. Aya zilipokuja zikamtakasa Mwenyezi Mungu na sifa ya kuchoka, ya kwamba tumeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake na wala hatukuchoka, maana hatukuhitaji muda tupumzike ili tuendelee na kuumba. Na ndio maana Mwenyezi Mungu asema kula yaumin huwa fi sha'n, kila siku Mwenyezi Mungu yuko katika mambo. Huyu yuwafa, huyu yuwahuika, huyu yuwazaa, huyu yuabot, huyu yuwafanya hichi, huyu yuwafanya hichi. Ni maisha ambayo kwamba yanaenda kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Mwenyezi Mungu ndiye anayeanza maumbile kisha ndiye anayeleta maumbile tena yakaja mwanzo. Sheikh Ramadhan, tumeumbwa sisi watoto tuna nguvu, utakimbia unavyoweza, utapiga fujo unavyoweza, lakini ulianza ukiwa dhaifu, wabebwa, hujiwezi, mara umeanguka, mkubwa kwa gotu kwa sababu umekubwaga, namna kama hiyo, na utakwenda mpaka kwenye utu uzima, utarudi tena kwenye utoto.
Naam. Naam.
Manake ukizeeka utakuwa tena katika ule utoto ulikuwa ukibebwa, itabidi ubebwe tena, ingawa kubeba utotoni ni tofauti na kubeba mtu kwenye utu uzima.
Ukizeeka. Naam.
Na ndio pale ambapo Mwenyezi Mungu ameweka radhi zake kwa wazazi. Maana kile kipindi kile yeye alikuangalia wewe ukiwa ni mtoto. Sasa leo Mwenyezi Mungu ankugeuza umwangalie akiwa ni mtu mzima. Ameenda haja zake, ni mtu mzima, umtunge. Ametoa nyute, umtunge. Amezungumza kisichofaa, umtunge, umuhifadhi mpaka atangulie mbele za haki.
Za haki.
Sasa Mwenyezi Mungu kuumba kwake na kufufua na kuhuisha ni kitu kidogo sana na kirahisi chepesi kwake, wala hahitaji sababu ya kufanya kitu. Sisi tuamini ya kwamba ili mtoto apatikanwe ni mpaka kupatikane baba na mama, lakini kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Saidina Adam, hakuwa na baba wala mama.
Naam.
Kwa uwezo wake Mola ametuletea Saidina Isa, hakuwa na baba.
Baba.
Kwa hiyo hahitaji sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ili kufanya kitu ambacho kwamba katika uwezo wa kibinadamu tuamini ya kwamba hichi hakiwi mpaka kupatikaniwe kitu hiki.
Naam.
Na ndio utaona mitume alayhi salatu wassalam walipoutambua uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala walikuja kuomba. Saidina Zakaria ni mmoja kati ya watu ambao waliujua ule uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba kwake na kuanza maumbile.
Naam.
Huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Alimlilia Mola Subhanahu wa Ta'ala, rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Nishakuwa mtu mzima, kipindi ambacho kwamba labda kwa hataraji mtoto, nyele hizi zishaingia mvi, kipindi ambacho labda aona ashachoka, lakini muda huo huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtoto Yahya,
Naam. Ndio.
kuonesha ule uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwake. Saidina Ibrahim alayhi salam alifikia kipindi akaona ya kwamba hatozaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtoto. Na ndiyo utaona hata Mama Maryam pia alipokuja kuambiwa kwamba atazaa bila kuwa na mwanamume, aliuliza swali, anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni bashar, nitakuwa vipi na mtoto mimi na wakati sijaguswa na mwanamume, walam akubaghia, na sijakuwa pia ni msherati. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia qala kadhalika qala rabbuk, namna hiyo ndivyo alivyosema Mola wako, Wa huwa alayya hayyin, kwangu mimi jambo dogo sana. Walinaj'alahu ayatan linnas, uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa Maryam ikawa ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo na yuwafanya mambo yake kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Angalia, Saidina Musa aliwahi kumuuliza Mwenyezi Mungu kuhusu kulala kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia, hebu shika, chukua glasi ya maji. Akachukua glasi akaiweka kwenye mkono wake. Kisha Mwenyezi Mungu akampa usingizi Saidina Musa. Aliposinzia ile glasi ikamwanguka. Akamwambia, sasa Mwenyezi Mungu akilala tu ujue ulimwengu pia nao utakwenda sivyo ndivyo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatakasia akasema, la ta'khudhuhu sinatun wala naum.
Wala naam.
Mwenyezi Mungu hasinzii wala hakuna usingizi unaompata. Katika kupelekesha kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala mambo ya kilimwengu, kuna sifa ambazo kwamba Mola amesifika nazo. Sheikh Ramadhani, tuko katika siku ya 9 ya mwezi wa Muharram, tukielekea siku ya 10, na ingawa katika baadhi ya machomozo ya mwezi wengine wako siku ya 10, lakini tuko ndani ya hizi siku.
Naam. Naam.
Ndani ya hizi siku itakuwa ni makosa tukiacha kukumbuka historia na tarehe ya Nabii Allah Musa alayhi salam
Naam. Mm.
na uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyoleleka. Firauni ambaye alikuwa ni adui wa Mola Subhanahu wa Ta'ala
Mm.
alikwenda kwa kuhani, tuambiwa, kwa mtu wa kupiga mburuga.
Naam.
Alipokwenda yule mtu mwenye kupiga mburuga akamwambia, kuna kijana atazaliwa katika Banu Israili.
Mm.
Huyo kijana atakuja kukupendua wewe katika ufalme wako unaojiita Mungu.
Mm.
Sasa atafanyaje Firauni? Fikra iliyompitia haraka upesi, akaona ya kwamba ili aokoke na huko kuja kupenduliwa utawala wake na kijana atakayezaliwa katika Banu Israili, akaamua ya kwamba kila atakayezaliwa kijana auawe.
Mhm.
Qur'ani ikatuambia kwamba ikawa iwachinje watoto wa kiume. Mzazi ukishika mimba tu wafuatiliwa na maskari wa Firauni. Waenda wafuatiliwa mpaka siku kizaa, kama mtoto wa kiume pale pale yuwakatwa kichwa.
Mm.
Mtoto wa kike ataatwa, hana neno huyo. Lakini sasa uangalie uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo make Musa naye ashika ujauzito katika zama hizo ambazo kwamba watoto wa kiume wauawa.
Mm.
Ameshika ujauzito, amekuja kufuatiliwa, akaja akazaa mtoto wa kiume.
Mhm.
Wasiwasi wa mama ya kwamba mwanangu mimi atauliwa huyu, sababu ashaona waliouliwa wengine katika jamii ya Banu Israil.
Mm.
Afanyeje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amletee wahi, mwambie wamuogopea huyu, mweke kwenye sanduku, mtukue, mtie kwenye sanduku, kisha mwate, tie kwenye River Nile.
Mm. Mm.
Huyu atalelewa na adui yangu na adui yake, yakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun lak. Nenda.
Naam.
Mamake Musa alimtoa Musa akamtia kwenye sanduku na akamtia kwenye River Nile, akaenda akamwata.
Start Wi-Fi. Naam. Naam, tuendelee Ustaz.
Ameenda naye sanduku lilikwenda na maji lile mpaka mbele ya, lilimfikia Mama Asia. Mama Asia bintu Muzahim ambaye ni mke wa Firaun, mke ambaye alisema rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajini min fir'auna wa amalihi wanajini min alqawmi adh-dhalimin.
Naam. Naam. Naam.
Akamtoa yule mtoto. Mama Asia na Firauni hawajapata mtoto, akamchukua. Firauni yeye mpango wake ni kuua watoto wa kiume wa Banu Israila, na huyu ni mmoja kati ya watoto wa Banu Israila, afauliwe.
Ndio.
Lakini Mama Asia akasema la taktuluhu, simuue huyu bwana, asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, usimuue, huenda akatufaa au tukamfanya ni mtoto.
Mm. Mm.
Uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Firauni alikuwa ashapitisha kuwa watoto wa Banu Israili, lakini leo Mwenyezi Mungu auonesha uwezo wake, yule mtoto ambaye kwamba kwa atakuja kumpendua, amlea mwenyewe.
Atamlea mwenyewe. Naam.
Kikubwa zaidi, mamake Musa huku amekaa ameshajifungua, ujue maziwa ya mwaika, amfikiria mwanawe.
Mm.
Kule Saidina Musa atafutiwa wenye kumsondesha.
Naam. Ndio.
Kila anayekuja kumnyonyesha maziwa hayataki, kila anayekuja kumnyonyesha maziwa hayataki.
Naam. Ndio.
Karibuni habari zikamfikia mamake Musa huku, akaambiwa katika wahi kwamba akifika asiseme alimlea mwanawe ndani ya nyumba ya Firauni huku yualipwa na Firauni hajui ya kwamba huyo anayemnyonyesha ndiye mamake.
Naam. Naam.
Pesa inaingia na
Pesa yualipo kama kuja kumnyonyesha mtoto na hamu mtoto pia amemaliza, ajua mimi huu ni mwanangu, lakini Mwenyezi Mungu akamletea wahi na ilhamu ya kwamba akifika kule asiseme ya kwamba yule ni mtoto wake, na akamlea mpaka akakua.
hamu ya mtoto imaliza. Naam. Mm. Naam. Ndio.
Saidina Musa ilikuwa Firauni akiwadhalilisha na kuwanyongesha sana Banu Israili, akiwafanya idhlali ya hali ya juu.
Ndio.
Saidina Musa katika siku moja mwenyewe amekaa mahali akaona Mqibti. Mqibti ni katika kabila la Firauni, yuampiga ama yuamdhulumu Banu Israili.
Naam. Naam.
Saidina Musa watu ambao alikuwa ni mtu mmoja mwenye nguvu sana, hata kwenye tarehe tuambiwa kwamba lau atavaa kanzu mbili haya malaika yake yatatoboa yatoke nje.
Mhm.
Namna alivyokuwa na nguvu.
Mm.
Lile jiwe ambalo kwa likiendwa na watu 40, jiwe lilikuwa likifunika kisima, yeye alikuwa akiliinua peke yake.
Mm.
Sasa alikuwa na nguvu Saidina Musa, nguvu sana. Basi alipomwona yule Banu Israeli yuapigwa na ule Mqibti na watu walikuwa wakiwadhalilisha, yeye alienda kumtetea yule Banu Israeli, akampiga kofi yule Mqibti mbao moja tu, na pale pale ikawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mm. Naam. Mm.
Maana vuta picha, mtu ambaye ana nguvu za kuinua jiwe la kuinua na watu 40 akupige kofi, wewe utakuwa hali gani? Hata kama hutokufa, lakini wewe utaingia kwenye koma, unajua ule ugonjwa.
Takufa tu. Naam.
Utapelekwa hospitali na wewe ndio ufanyike, maana hiyo akili labda inchanganyika na damu huko ndani.
Hiyo ni sana accident. Mm.
Alikaa siku ya pili habari zimeenea kwamba Musa ameua.
Mm.
Ikabidi Musa atoroke, akimbie.
Naam.
Mtu ambaye alikwenda akaenda akawasaidia watoto wawili wa Nabii Shuaib.
Naam.
Akawasaidia kuwanyosheleza wanyama wao. Kisha baada yake wale watoto wakaenda kwa baba yao kwamba tumepata kijana ametusaidia. Mmoja alimwambia baba, mpe kazi huyu kijana. Saidina Shuaib akajua huyu ashampenda huyu kijana. Akamwambia akamuite. Akaenda akamuita Saidina Musa. Saidina Musa alipokuja aliambiwa, mimi nataka nikuozeshe huyu binti yangu, lakini utakachonifanyia mimi utanilishia hawa mifugo yangu kwa miaka 8.
Mm.
Leo watu wasema mahari yako juu. Mnaambia Sheikh Ramadhani, wewe uende mahali ukweni bana, mahari ya mtoto wetu utakuwa shamba boy hapa kwa miaka 8.
Mm. Mm.
Utaliweza hilo?
Haliwezekani, ndefu sana.
Haliwezekani. Sasa baina ya 100,000 ya kutoa ukweni na baina ya kufanya kazi ukweni miaka 8, bora lipi?
Bora 100,000 kuliko miaka 8.
Bora ile 100,000.
Naam.
Saidina Musa alifanya kazi miaka 10.
Mm.
Akapewa mke akaondoka kenda zake. Kwa hiyo kile ambacho Firauni alikuwa akiogopa cha kwamba atakuja kupenduliwa, Mwenyezi Mungu alimuonesha uwezo wake ambao kwamba uko nje ya uwezo wa kibinadamu, kwamba yule yule uliokuwa wamuogopea utakuja kumlea mwenyewe na atakuja kukuondosha kwenye huu utawala ambao kwamba uko nao.
Mm.
Na naam, ndicho kilichotokea. Saidina Musa alikuja akamwedhea Firauni. Firauni akamuuliza miujiza nini, akamuonesha miujiza yake. Firauni akaona huu ni utawi, akamkusanyia watawi wa Misri wote wakamwekea mbele, akawashinda Musa kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Saidina Musa aliwatuka Banu Israila yuwatoroka, akifika River Nile, Firauni yuamfuata. Mwenyezi Mungu akamwambia, chukua fimbo yako, piga River Nile, itapasuka, mupite mwende zenu. Wale wamepita wenda zao. Firauni kule naye pia akaingia katika maji. Ingawa tunaambia kwenye tarehe Firauni alipofika akaona yale maji alirudi nyuma, hakutaka kuingia. Ibilisi ndiye alimwambia nenda.
Mm.
Kwambia bwana, hii bahari imekuogopa na imefunguka ili umfuate huyu. Kwa hiyo nenda, wewe ni Mungu.
Mm.
Lakini ndani ya nafsi yake ajua akasema mimi si Mungu, na bahari impasuka vipi? Lakini Ibilisi akamwambia nenda bwana. Akaingia kule, Musa ametoka, ye huku ndio katikati ya maji.
Yeye ingia.
Maji yalifunga kule alikotokea Musa na akafunga alikoingilia Firauni, wakaghariki wote. Na Firauni mpaka leo Mwenyezi Mungu akamhifadhi kutuonesha uwezo wake ya kwamba hakuna atakayekuja ajiseme yeye ni Mungu na Mungu amwache.
Mm. Mm.
Kwa hiyo uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo kwamba halina upeo. Kwani hatuwezi tukasema kwamba uwezo wa Mwenyezi Mungu umeenda kwa kiasi fulani.
Mm.
La, hata ukija ukiziangalia zile movie za kuwahimiza watu hata kumwabudu Mola, kuna swali wananiuliza: je, Mungu wako aweza akaumba kiumbe chenye uwezo kumliko yeye?
Mm.
Shalisikia swali mahali?
Kwamba janielezea vizuri.
Mungu wako wewe aweza akaumba kiumbe ambacho kwamba kina uwezo kumliko yeye?
Mm-hmm. Haiwezekani. Naam.
Haiwezekani.
Kwa nini? Na maana hana uwezo kuumba kiumbe ambacho kitakuwa na uwezo kumshinda, yuogopea nini?
Mm.
Na ikiwa anao uwezo wa kuumba kiumbe chenye uwezo kumliko yeye, ina maana yeye hana uwezo.
Mm.
Sasa ni maswali ambayo ukija ukiulizwa kama huna tauhidi, hujasoma, ni maswali yataanza kukutilia shaka.
Mm.
Je, Mwenyezi Mungu huyu huyu alokulea wewe kisha akuchome ndapata nini yeye?
Mm. Kwa nini asitusamee sote?
Sote tusamee.
Mm.
Yaani atuumbe mwenyewe kisha ende akatuchome, faida yake itakuwa nini?
Mm.
Sasa kuna baadhi ya maswali ambayo leo wanaulizwa vijana wadogo wadogo ili kutolewa katika reli
Ya ujinga tu.
ya haki.
Naam. Ya haki.
Angalia yule Uzair.
Naam.
Uzair ni mmoja kati ya walioona muujiza wa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Qur'ani ikituambia au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Uzair alipita mahali akaona mji wachomeka. Uzair ni katika Mayahudi nadhani.
Naam.
Qalat alyahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih. Naam, yeye ni Myahudi Uzair. Alipita mahali akaona mji wachomeka, moto mkubwa wachoma mji mzima.
Mm.
Uzair alijiuliza, yani Mwenyezi Mungu huu mji utakuja uchomeke, kisha baada ya kuteketea Mungu atakuja kutengeza tena umee na uimarike tena huu mji. Anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Swali lilijiuliza Uzair, vipi Mwenyezi Mungu atahuisha tena huu mji na wateketea? Iwe miji itachomeka, kisha miji ile ile kuje kumee mazao, kujengwe tena, kukue tena, itakuwa kuwaje hapo?
Mm.
Mwenyezi Mungu hakutaka kumuonesha kuhusu ule mji utakavyokuwa, alimfisha yeye miaka 100. Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Mwenyezi Mungu alimfisha yeye Uzair kwa miaka 100 nzima, karne nzima amekufa, yuko tu. Kisha mbali na kufa yeye, Mwenyezi Mungu amuonesha uwezo wake. Maji aliyokuwa amebeba kwenye safari yake, yale maji hayakuharibika, chakula alichokibeba hakikuharibika, punda aliyokuwa yuko naye, yule punda alioza wote, yeye yuko hai, akija akifufuka, yani maana yake wenyewe waambiwe aliingia pale alipokwenda kufa miaka 100, aliingia jua la zama.
Mm.
Siku akija kufufuka, yani kuja kuenuka tena, jua la chomoza. Sasa yeye aliona kwamba amekaa tu usiku mmoja.
Mm.
Alipokuja kuulizwa kam labithta, alisema labithtu yawman au ba'dha yawmin, nimelala pengine siku moja au nusu siku.
Usiku.
Akaamba bal labithta mi'ata amin, wewe umekaa miaka 100, si siku au nusu siku.
Mm.
Lakini fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, angalia chakula chako. Akikifungua chakula kiko kizima kama sio alivyokieka, maharage mazima, ni wali wali uko sawa kabisa, hauja chacha.
Mm.
Maji yako, maji pia hajaingia vidudu, yako vile vile salama. Lakini wanzur ila himarika, muangalie punda wako uliosafiri naye.
Ndio.
Walinaj'alaka ayatan linnas, tutakufanya wewe ni dalili kwa watu wa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kisha Uzairi alionyeshwa movie ya wazi, maana tupige mfano huo, movie ya live. Wanzur ila al'idhami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, angalia tutakavyomuenua huyo punda, hiyo mifupa, na tutakavyoivika nyama awe punda hai, na wewe umpanda uende zako.
Mm. Uwezo wa Allah.
Uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yani yuamuona punda ametakarika, mifupa imeanguka anguka chini, kisha Mwenyezi Mungu amwambia subiri hapo hapo.
Mm.
Uzair aliona namna Mwenyezi Mungu anavyoiunganisha ile mifupa na inavyosimama, kisha namna nyama inavyovika katika mifupa mpaka punda akatoa sauti na akawa ni mzima.
Mm.
Uzairi alitoka kwenda zake katika familia yake. Akifika yeye ni mtu mzima kuliko wale watu wazima waliokuwa pale.
Naam.
Manake miaka 100 vizazi kadhaa vimepita.
Mm.
Kama wale Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi walikaa miaka 300 na walipokwenda kwenye familia zao wale wajua hawakuzeeka.
Naam. Mm.
Wale Mungu ule umri wao ulikaa pale pale. Yani kwa mfano mimi leo nipotee, Sheikh Ramadhan, unipotee leo, tujue tuonane baada ya miaka 10, lakini niko hivi hivi. Wewe nkija labda pengine ushaanza kushika fimbo.
Fimbo. Mm.
Sheikh Said mbona kwa hivi hivi kwa bana, hata sijui nilikuwa wapi kwanza mimi mwenyewe.
Mm.
Ndio kilichowatokea hao watu.
Mm.
Wala Ashabul Kahfi walipokuja walitumia mpaka ile pesa ya wakati. Unajua miaka 300 ni karne hizo.
Karne tatu.
Karne tatu kumpita maraisi, kumpita wafalme, Mpaka pesa ilikuwa imebadilika.
Mm. Mm. Hata language zabadilika.
Kila kitu kibadilika. Wao wakiingia mtaani wakatoa pesa ya miaka 300 iliyopita, ndio wapeana pesa watakununua kitu. Yule aliyepewa labda hata haijui pesa ya wakati gani, sababu labda pengine kipindi ilipokuwa yatumika hajazaliwa. Nyumbani wakienda pia wale waliowaata wakiwa ni watoto wamekuwa ni watu wazima na wengine hata washatangulia mbele za haki.
Wale watu wengi wamekufa.
Sasa Uzair alipokwenda yaonekana Uzair vipi? Lakini wao wakasema sisi Uzair tumkumbuka kwa sababu alikuwa yuijua Taurati vizuri. Uzair amesahau.
Naam.
Tuambiwa pale pale kulitokeza kitu kama ni almasi ama ni gitaa. Lile gitaa lilionekana likitoka mbinguni, Banu Israeli liliona wale Mayahudi, likaja moja kwa moja mpaka likaingia kwenye kifua cha Uzair. Maanake alikuwa haikumbuki Taurati vizuri. Lilipoingia lile gitaa katika kifua chake, akaanza kuambia kimoja kimoja kuhusu Taurati, kuna kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Pale pale badala ya kwamba wamtambue ni mja mwema, wakasema huyu ni mtoto wa Mungu. Qalat alyahudu Uzairun ibn Allah, huyu ni mtoto wa Mungu. Kama walivyosema Nasara almasihu ibn Allah, wakasema kama Nabii Isa ni mtoto wa Mungu. Qur'ani yatuambia ni maneno yao wenyewe wameyasema, lakini si kwamba labda ndio ukweli. Lakini cha muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitia shaka kwa uwezo wake, Mwenyezi Mungu hukuonesha lililokuwa bora zaidi la kukutoa shaka. Angalia Saidina Ibrahim.
Naam.
Saidina Ibrahim alimwambia arini kaifa tuhyi almauta, Mwenyezi Mungu hebu nioneshe wahuisha vipi wafu. Mwenyezi Mungu alimuuliza awalam tu'min, kwani huna imani Ibrahimu wewe ya kwamba na sisi tuamini kwamba Saidina Ibrahim ndiyo baba wa imani? Mwenyezi Mungu amuuliza kwani wewe huna imani Ibrahim? Akamwambia kwa nini? Imani ninayo, walakin liyatma'inna qalbi, ili moyo wangu utulie. Mwenyezi Mungu nioneshe vile unavyohuisha wafu. Akamwambia haya, fakhudh arba'atan min at-tayr, chukua ndege wanne wakatekate, kisha ij'al ala kulli jabalin minhunna juza, kila kipande kiweke katika jabali fulani, kwa shamba jabali kadhaa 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 weka. Thumma du'uhunna, kisha waite wale ndege. Kama ulichukua ni ndiwa kwa mkatakata, kama ulitukua ukaweka guu kaweka kule, kito kaweka pale, bao kaweka kule.
Mguu kaeka huku.
Kama ulitukua labda ni kanga, gugu lako laweka huku, wewe waite, ita kanga. Mwenyezi Mungu alimuonesha live kile kito cha kanga kilichoko pande, hatusemi kwamba ni kanga wakati huo, ni mifano.
Naam, mtoto mfano.
Akaona kitwa cha kanga na mguu wake na manyoya yake yashikana, kanga yamjilia. Ita ndege mwingine, du'uhunna yatina kasaya, waite kila ndege ulomkatakata, muite kwa jina lake na atakujilia mbio mbio akitembea. Ule uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingine Mwenyezi Mungu huonesha katika sehemu ambayo athari yake itakuwa ni kubwa sana. Kuna sahaba aliambiwa na Mtume, kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasema la astati, siwezi. Si kwamba hawezi, kibri tu kumuudhi Mtume. Basi Mtume pale lilimtoka, basi kama huwezi, Mungu asikuwezeshe. Alishindwa kuona ule mkono wake kuchukua chakula. Sasa ziko sehemu ambazo Mwenyezi Mungu mwitaje kumok kama nikufanyaje ile.
Ukimmock Mwenyezi Mungu.
Pale kwa pale Mwenyezi Mungu hukujibisha. Pale kwa pale. Yaani huwa haichukui muda. Na kuna watu ambao kwamba wamemwoku Mungu, Mungu akawapa muda. Kupa muda, akakupa muda, akakupa muda, akakupa muda. Kisha akija akikuchukua na kukupatiliza hivi, ikawa ni kama ni mazingatio kwa kila ambaye kwamba atakuja kukisikia kile kisa ambacho umefanya vile.
Ndio sorry.
Na ukiwasoma watu, mwangalie mpaka Namrudh. Namrudh yeye alitaka kupigana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Akachukua chembe, akakitia kwenye uta, kisha akakitupa juu. Kilikwenda kile chembe kule juu, kiliporudi karudi na damu. Akamwambia sana Ibrahim, angalia nishamuua Mola wako. Kweli utamuua Mwenyezi Mungu wewe? Kwa vita gani hivyo ambao kwamba waweza kumuua Mwenyezi Mungu? Alipotoka Abraha kwenda kuivunda Al-Kaaba, alikuja akaonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kushambulia na nini? Vindege tu. Tairan ababil ndio walokuja wakamshambulia Abrahatul Ashram. Na angalia yule alokuja kushambuliwa na mbu, walikufa wote. Yeye alikuja akaingiwa na mbu tu kwenye kichwa chake.
Naam.
Yule mbu kakumsumbua kwa kitwani, mara yualia hapa, kawa kujigota kidogo, jigota kidogo, ilibidi aeke askari wa kumgonga, kuonesha ule uwezo wa Mwenyezi Mungu, kuonesha kwamba mimi mbu tu naweza kukumaliza maisha yako.
Naam.
Alimweka askari ya kwamba awe yamgonga gonga kwenye kile kito chake. Akisikia yogonga huku, akisikia yuko huku, alomuua ni askari wake. Mola Subhanahu wa Ta'ala uwezo wake kwa viumbe ni mkubwa sana.
Naam.
Yule ambaye kwamba wamuona yuko chini hatofika unapomfikiria, aweza akafika na ukafikia mahali Sheikh Ramadhani wataka saini yake upite.
Naam.
Yule yule ambaye kwamba wamuona huyu amedharaulika, hafai, hana maana, hajielewi, hasomi, hashiki.
Kweli kabisa.
Kuna mahali utakuwa utaambia bwana pita kwenye ile ofisi, paka saini ya huyo bwana ndio hapo utapita.
Naam.
Ukifika ni yule yule ambaye kwamba kwa muona hana maana, akwambia bwana wewe nikumbuka.
Naam. Na ndio. Kuna kitu ambacho mimi nilifikiria kuhusu sisi tunavyomfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Saa nyingine tunaona kama Mwenyezi Mungu kwa masala fulani yuko active na masala mengine yuko active.
Naam.
Kwa mfano,
Naam.
katika akili zetu saa nyingine tunaona kwamba haya majumba, usafiri, meli, ndege
Ndio, ndio.
ni vitu ambavyo tumevijenga wenyewe kwenye akili zetu.
Ndio.
Yaani hizi ni mali zetu sisi, ndio tuliona ujuzi na kujenga, kutengeza ndege na paa hewani. Saa nyingine huenda fikra kama hizi tukazitake for granted kwamba sisi ndio wenye kutengeza vitu kama hivi. Lakini ukiingia ndani kidogo, ukiangalia utapata kwamba resources ambazo kwanza umetumia zote ni za Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ulikuja una lolote, zote unazipata hapa hapa ukazitengeza.
Sana. Sana.
Ujuzi ulionao umetoka kwa Mwenyezi Mungu, ulikuja uko plain.
Sana.
Kwa hivyo madini tunayochimba tukitoa mafuta, kwa sababu labda tuseme utajiri mwingi ni wa mafuta, resources zote za mafuta matajiri duniani walizonazo zote wampewa bure na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sana.
Wao ndio wataanza kufanya biashara, lakini from yule wa kwanza alizipata purely ni free.
Sana.
Unaona bwana?
Kabisa.
Kwa hivyo hizi mali zote na utajiri wote, kuanzia akili na wewe kufanya mbinu, kuweza kuzaliwa mtu tu akawa genius katika labda kufanya operation, ile elimu ameletwa yeye na Mwenyezi Mungu. Unaona? So sisi sote tukiangalia lazima tuangalie kila kitu kilichofanyika, hata kama tumekitengeza sisi, lakini uwezo na shukrani zarudi kwa Mungu.
Kabisa, bila shaka.
Hilo ndio nilikuwa nataka kulizungumza.
Bila shaka, bila shaka.
Naam.
Na hata ukisoma katika mambo ya sayansi haya ambayo leo watu wameyavumbua, kuna habibu mmoja katika tuambao ni Habib Ali Badawi kama sijakosea, alitoka zake Lamu yuja zake Mombasa, akafika kwenye zile traffic lights zile, ikawakataa, dereva wake akasimama, akasimamisha gari yani, watu wakapita, kisha kwa kataa nyingine watu wakasimama, gari zikapita.
Naam. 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 Mhm. Naam.
Yule Habib akamuuliza dereva wake, mbona umesimama alafu ukaenda? Akasema, ah, Habib, ile taa fulani ikiwaka huwa sisi wenye vipando twafaa tusimame, alafu wenye kupita kwa miguu wapite.
Mm. Mm.
Alafu taa fulani ikiwaka sisi wenye vipando twafaa kuenda, wale wa nini.
Watu wa miguu wasimame.
Alitoa mashairi mazuri akasema, nusami al-asra asra nur, tumeziita hizi zama zetu ni zama za teknolojia, kwamba tumeendelea digital,
Mm. Mm.
lakini bada nuqsanuhu fil izdiyad, asema lakini kadri watu wanavyovumbua mambo ndio wanathibitisha upungufu wa akili yao. Akamba kivipi? Asema fafihi bikathrati makhtarauhu sarat uqulu nnasi takhdha'u liljamadi, kwa yale mambo ambayo kwamba wengi wameyavumbua saa hii imekuwa watu hufuata vitu visivyokuwa na akili.
Mm.
Yani kweli Sheikh Ramadhani, wewe na diploma yako uifuate tai kwambia nenda uende, simama usimame.
Mm. Mm.
Hivi kweli mato yako wewe yatakuwa hayaaminiki na ushahidi, iaminike kamera?
Mm.
Manake leo ukiingia katika nchi ambazo zimeendelea kwa kamera, hata kama kuna mtu pale hataulizwa, atakwenda kwenye CCTV, ilikuwaje ilikuwaje, ile itaaminika zaidi hata kuliko wewe ambaye kwamba asema fafihi bikathrati makhtarauhu, imekuwa kwa ile mingi ambao kwamba watu wameyavumbua, sarat uqulu nasi taqdha'u liljamad, imekuwa akili za watu zafuata vitu ambavyo kwamba havina roho.
Tangaza CCTV kushinda mwanadamu. Mm. Mm.
Ndio tukifuata hizi, tutafuata simu sisi. Leo mimi nikitaka kwenda zangu mahali fulani hapa nita download nini map, itanipeleka mpaka nitie kwenye maporomoko.
Map, naam.
Mbona nafika huku na ndio ya kupeleka basi bado kwambia songa mbele step 10 mbele. Step 10 mbele vipi na kati kwa maporomokoni?
Mm.
Lakini utaifuata.
Mm.
Lakini yote tisa ni kwamba hivi vitu ambavyo kwamba vumbuliwa leo, Qur'ani imevisema kitambo.
Naam.
Ni ile sisi wenyewe tumesoma Qur'ani kwa ajili ya zunguo. Hatukuisoma Qur'ani kwa ajili ya kuvumbua na uvumbua wenzetu.
Kuielewa na kuvumbua, ndio.
Unajua lau tungeisoma Qur'ani kwa mazingatio, basi kuna vitu vingi ambavyo sisi tunafaa kuvivumbua kwenye Qur'ani.
Naam.
Kwa mfano, kuna kauli sisi tuisoma tukiwa class 8 na dhana class 7, the higher you go the cooler it becomes.
The cooler it becomes.
Kadri unavopanda kwenda zako juu mbinguni, ndio kadri kunavyokuwa baridi.
Juu. Baridi. Naam.
Yule msomi mmoja alikuja akaisoma Qur'ani, akafika kwenye hii aya kwamba waman yuridillahu an yudhillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan kaannama yas'adu fi as-sama. Mwenyezi Mungu akitaka kumpoteza mtu humfanya kifua chake kikawa na dhiki kana kwamba yuapanda kuelekea mbinguni. Baridi ile ya kule, baridi ya mbinguni si baridi ya kuisikia kwa ngozi kwamba utasikia baridi ya kutetema, ni baridi utakuwa ivuta
Kwa koo, kwa kifua.
kwa koo. Ukivuta usikia kifua chapata dhiki ya baridi. Sasa Qur'ani ikataja lile lile kwamba Mwenyezi Mungu anayetaka kumpoteza humtia kifua dhiki kana kwamba yuapanda kwenda wapi?
Mbinguni, kwenye mbingu.
Mbinguni.
Naam.
Achilia hilo, kuna baharia aliingia kwenye maktaba akapata Qur'ani translation.
Naam.
Akifungua amefungua Suratun Nur. Suratun Nur akifungua amefungua kwenye aya au kadhulumatin fi bahri luji, au kama vile magiza ambayo kwamba yako ndani ya bahari. Yakhshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab, imefunikwa na mawimbi juu ya mawimbi, juu yake kuna mawingu. Mbele aya yasema hata idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, kuna ndani ya bahari sehemu ambazo kwamba kuna giza kiasi ambacho kwamba hata ukitoa mkono wako mbele yake huuoni, kwa ile kiza ambacho kwamba iko ndani ya bahari.
Bahari.
Na wamethibitisha wazungu kwamba kuna sehemu ya bahari bado hawajafika. Mwenyezi Mungu katika bahari hiyo ameumba samaki, zile scales zao ni taa, ndio wanatembelea huko. Hawawezi kuishi hii bahari ambayo kwamba ina rays za jua, waishi kule gizani. Mungu ameweka chakula chao kule na maisha yao ni kule. Huyu baharia hii sehemu ashazifika. Leo hajaona kwenye Qur'ani ya kwamba Mungu amemwambia haya, akamuuliza yule mwenye maktaba, hichi ni kitabu gani? Yeye Qur'ani kwa haijui. Hichi kitabu gani? Ni Qur'ani. Mtunzi nani? Kaamba mtunzi si yuko hapa ameandika, kwamba hapana, huyu ni translator, huyu ametafsiri tu. Mtunzi wa hichi kitabu nani haswa? Akamwambia Waislamu wasema hichi ni kitabu cha Mungu kinteremshwa kwa Muhammad. Akamuuliza huyu Muhammad alikuwa baharia? Akamwambia la, ameishi katika Jaziratul Arab pale, hajakuwa baharia. Ameyajuaje haya kwamba kuna sehemu katika bahari hakufiki miangaza ya jua, hata ukatoa mkono pia huwezi kuona? Akamwambia Mungu wake amwambia, alipiga shahada. Manake ameona ule uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kiwazi, sababu ashafika kwenye ile bahari akaona kwamba kunacho kiza, hata taa haifanyi kazi.
Kweli.
Huku Qur'ani yathibitisha hivyo.
Yathibitisha.
Achilia hilo, wenyewe wakwambia juu ya mdudu mbu, huyo mbu ambaye kwamba yatuuma na kutupa malaria huyo, juu ya kichwa chake pana mdudu mdogo zaidi yake yeye, maisha yake kwa hapo juu ya kichwa chake,
Aishi hapo juu.
yuishi hapo yeye. Chakula na chakula mbu ndo chakula cha kula yeye. Ukimpiga kofi mbu na kumuona ushamuua pia yeye. Ni mdogo zaidi ya mbu, yuko juu ya kichwa cha mbu. Walipokuja kugundua hili wakuta Qur'ani inasema kitambo, inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha, Mwenyezi Mungu haoni haya kupiga mfano wa mdudu mbu au kilichokuwa juu ya mbu. Sisi tukitafsiri madrasa ambao fama fawqaha kama nzi labda mkubwa zaidi ya, lakini wenyewe walipokuja kuchunguza wasema la, fama fawqaha, kilichokuwa juu ya mbu, juu ya mbu kwenye kichwa chake kuna mdudu mdogo zaidi ya mbu yuishi hapo.
Mbo.
Mungu maisha yake amewekea hapo. Ghulibatir rum fi adna al-ardhi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, imeshindwa Rum. Rum iko kwenye bonde. Watu wamekuja kuchunguza kwenye ile mhitaji ni atlas, ile map ya ulimwengu, wamegundua ya kwamba ile Rome iko chini bondeni, kwenye bonde, yani kama kwenye dimbwi hivi.
Naam, map hiyo.
Walipokuja kuliangalia hilo, Qur'ani imezungumza kwamba ghulibatir rum fi adna al-ardh, imeshindwa Rum lakini iko ndani, iko katika bonde la ardhi. Sasa sisi tuisoma Qur'an ndio ile Yasin wal Qur'an al-Hakim, tumsomea mtu ni ruqya ende zake. Lakini wenye kuisoma Qur'an na kuigundua wachunguza kwamba wakuta Mungu kuna vitu vingi anituwekea siri.
Naam.
Mpaka mtu akaja akakwambia kwamba katika Yasini kuna mubin saba.
Tukwambia katika Yasin ukisoma utakuta kuna mubin 7 ndani yake. Mtu akwambia katika sura fulani kila aya kuna jina la Mungu. Mtu akwambia katika aya fulani kitu hichi kimetajwa hivi. Mtu amekwambia mpaka idadi ya maisha ya mtume aliyoishi miaka 63, akwambia miaka 63 imetajwa kwenye Qur'ani. Kisha ya kuchunguzia kwambia aya hii, aya hii na aya hii, ukipiga hesabu yake ya 63. Sasa yote haya ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, lakini sisi ambao kwamba huo uwezo Mungu antupa ndio bado hatujautumia.
Naam.
Lakini cha kusikitisha Sheikh Ramadhani kwamba wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa uwezo wa kuyagundua haya, wengi wao huwa hawafikii mahali kwa Waislamu. Huitumia Qur'ani kufikia mambo yao binafsi, lakini hawafikii mahali wakaona haki na wakaslimu.
Binafsi.
Kwa sababu hata wengine wasema zile sheria nyingi za Uingereza walipokuwa wanazitunga zaidi waliangalia Qur'ani. Na ndio utakuta kwamba nchi nyingi zilizofaulu na zikafail walieka ile hurriyatul insania, ile freedom ya mwanadamu waliipitilizia mpaka.
Naam.
Nchi zilizoendelea nyingi ni nchi ambazo kwamba zimempa haki mwanamke, zimempa haki mtoto, zimempa haki mnyama, ambao hivi ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu pia naye atakavipewe haki.
Naam.
Mwanamke asidhulumiwe, mtoto apewe haki yake, mnyama pia asidhulumiwe. Wewe zaona paka anlala hata habari hana maskini, ukachukua juu ukampura, amekosea nini? Nipe jiwe, nipe jiwe, nipe jiwe, ukampura paka. Au mbwa apita barabarani ukampura. Lakini utakuta nchi ambazo zimeendelea ni nchi ambazo kama zimempa haki mwanamke, mnyama, mtoto mdogo.
Mnyama kama yule
Ukifanya kesi na mtoto, mtoto haulizwi, wewe ndio una makosa.
kabisa.
Mnyama ameumia, wewe ndio uko pale, ulikuwaje akaumia mbele yako?
Na Sheikh Kishki, nafikiri unazungumza kitu muhimu sana, kwa sababu ukizungumza uwezo wa Allah tutaujua wapi?
Mwanamke hivyo hivyo.
Nafikiri pia kwenye Qur'ani huko. Hapo ndo kuna kila kitu.
Tena nyingi kabisa
Na sisi wengi hatusomi Qur'an. Kwa sababu hizo aya nyingi za Qur'an zote nyingi hatuzijui.
hatusomi.
Hata tukizijua hatujui zamaanisha nini. Nafikiri.
Yaani hata wale wenye kusoma pia hawajaijua kazi ya Qur'ani haswa kikweli.
Naam. Naam.
Qur'ani ina kazi nyingi. Yule bwana alikuwa akisoma tu nun na akitoa jini. Sasa nun wal qalam ni aya ndefu, lakini husoma ile nun peke yake.
Naam.
Ile nun mwenye jini hutoka jini lake na akamzima, akampa dawa akapoa.
Yatosha.
Watu wakaona huyu aitwa Sahnun.
Naam.
Huyu husoma nun peke yake na jini likatoka. Sahnun akaja akafa. Basi ikawa watu jini likipanda huja pale nun, mtu hata hapoi.
Kuna kitu.
Wenyewe wakasema la, jamaa nun iko lakini Sahnun mwenyewe hayuko. Hii nun iko pale pale lakini Sahnun aliyegundua siri ya hiyo nun hayuko.
Hayuko. Naam.
Sisi hatujui kwenye nun kuna nini. Mpaka leo wajua alif lam mim maana yake nini?
Sijajua.
Na hatutojua. Tumetafsiri maana tukaambia Allahu a'lam bimuradihi bi, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua maana yake. Lakini wako watu waliotafuta maana hizo alif lam mim, nun, kaf, hizo hurufu muqatta'a zilizokatwakatwa hizo ha mim, watu wamezitafuta na wakazifanyia kazi na zikafanya kazi.
Naam. Naam, shukran sana Sheikh Kishki. Nafikiri time zimekwenda.
Na kama nilivyosema mwanzo, uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana.
Naam. Ni mambo mengi. Naam.
Sisi wenyewe hapa tulipokaa, huu ni uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Ni uwezo wa Mwenyezi Mungu kabisa. Kabisa. Shukran sana. Nafikiri ni mada ambayo ni mada kubwa, kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kudiscuss, na lau tutafungua kila kitu tutahitaji masaa kama matatu mengine na bado hatutamaliza.
Sana. Hatuwezi maliza.
Naam, shukran sana kwa kutembelea. Mwenyezi Mungu akujaze baraka, afya na ilmu tele ili tuweze kunufaika sote kama jamii.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Na pia nataka kuwashukuru watazamaji wetu wa Al Ihsan TV katika mitandao yetu ya kijamii, mtandao wa Facebook, mtandao wa YouTube na mtandao wa TikTok. Shukran sana kwa kutusalimia na kufuatilizia darsa kama hizi. Mwenyezi Mungu pia nyinyi awajaze baraka, afya na utulivu katika maisha yenu, na awape kila hitaji ambalo ni la kheri kwenu nyinyi na familia zenu. Inshallah tukutane tena katika vipindi vyetu vingine, ambapo leo tunatamatisha vipindi kama hivi, vipindi vya Muharram. Basi leo ni siku ya 9. Inshallah kesho Ijumaa itakuwa siku ya 10 katika mwezi mtukufu wa Muharram. Tukutane tena, msikose kulike, kushare na kusubscribe katika vipindi vyetu ambavyo zipo page zetu za Instagram. Tuna vipande vingi sana pale unaweza kujifunza. Pia vile vile katika mtandao wetu wa YouTube ziko darsa pia vile vile. Leo ikiwa ni siku ya mwisho tunahitimisha darsa ambazo zinatoka Masjid Konzi. Unaweza kutupata live kuanzia saa baada al-maghrib mpaka Isha. Tutakuwa live tukihitimisha darsa la leo. Kwa hivyo Tujiunge pamoja, wale ambao wataweza kufika katika Masjid Konzi wafike, wale ambao hawezi, tupo live katika mitandao yetu ya kijamii ya Al Ihsan TV. Inshallah taala tukutane wakati mwingine. Mimi Ramadhan Salim Fujo, kwenu na mchana mwema.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله.